Yes, baby.
Sauti ya kumtoa nyoka pangoni mama. Punguzaga basi hata makali baby. Wewe utanifanya mimi niendelee kuzikwa mtaani kwenu hapa. Malaika. Eh. Hujakosewa mama. Vipi baby? Kichwa ni vipi tena?
Kwa pesa kusuka na pale.
Ah. Sasa kumbe shida hela. Hela kwangu mimi sio swala. Hivyo ni vitu ungeniambia tu mapema mimi ningemalizaga tu. Huwezi ukawa rafu ndugu yangu.
Poa shoga yangu vipi?
Shemeji vipi?
Safi shemeji, vipi?
Safi shemu za kwako.
Ah, nzuri shemeji, vipi utokako huko?
Safi tu.
Kwema?
Kwema.
Da, kweli. Karibu bwana, si unajua nyumbani tena.
Asante. Shoga yangu nifuta ule mzigo.
Na okay.
Shemeji.
Vipi shemeji?
Safi shemeji, vipi utokako huko?
Safi vipi?
Wazima wote?
Wazima.
Ah, karibu bwana.
Asante.
Leo nimeshikwa. Ah, nilitoka tu ghafla nyumbani pale.
Haya jamani, kwaheri.
Na poa.
Leo nimeisha.
Afu unajua nini baby? Unamwona rafiki yangu ha? Yaani kila siku ananishauri mimi kuachana na wewe.
Wewe utakushauri vipi? Mimi ndo nimekufuata wewe. Afu kama unavyojua profesa mapenzi. Yeah. Wewe ni wangu, wewe kunisikiliza mimi sio kwanza kusikiliza maneno ya nje. Si unaelewa mama?
Kwa unajikuta na?
Ah, wewe tena mgeni kwangu baby.
Hebu tuache kama baba Teo. Kaka! Kaka! Hebu njoo mara moja. Kwani
Jamani nini tena?
sijui.
Najma, Najma, Najma. Jamani hebu twende tupeleke pale. Mnyanyue. Jamani kapatwa na nini?
Sasa tunafanyaje? Ni mtoto kadondoka kwa tumeitwa. Mimi sijui kapatwa na nini.
We. Kimbia, nitakupiga. Unasikia mwanangu? Oya. Unasikia mwanangu? Sikia nikwambie. Ah, ngoja kwanza. Ngoja.
Ngoja nikuelekeze bro, ngoja nikuelekeze. Yaani ni mambo tumeingiliana bro. Ila yaani vitu vyako mimi nitakupa vitu vyako bro, nitakupa.
It's okay. It's okay. Uliniomba wiki moja. Sawa eh? Nimekupa wiki moja. Lakini mpaka sasa hivi naona na vipointi vinazidi kuongezeka. Sijui kama unanielewa vizuri.
Ni kweli ndio ndani ya wiki nitakuwa tayari nishakupa vitu vyako. Ila sasa bro, watu wenyewe
Sasa nini mwanangu, mbona unataka tuue ushikaji kwa vitu vya ajabu?
hamna, wewe ndugu yangu bwana, hatuwezi kuwa ushikaji, hatuwezi kuwa ushikaji ndugu yangu.
Fanya hivi, nahitaji kila kitu nilichokupa. Nimekupa cheni, nimekupa kobazi, nimekupa. Oya bro, rudisha mzee.
Unajua nini bro? Yaani wale watoto nimewatafuta mtaa wote, sijafanikiwa kuwaona. Yaani sijafanikiwa kuwaona. Mimi mali zako ningekupa bro, mimi nimeibiwa. Yaani sio kwamba eti labda nimeuza nimefanya nini? Hamna, mimi nimeibiwa bro.
Oh mwanangu, mbona unaniforce nifanye kitu cha ajabu?
Hamna bro, hamna. Wewe ndugu yangu bwana, tumesaidiana vingi sana. Yaani
It's fine.
Najma. Vipi umpatwa na nini mama?
Kichwa kinaniuma sana.
Utumbe kwa hospitali baba mdogo.
Hamna haja kunipeleka hospitali. Ngoja tu nikapumzike, nimechoka. Kichwa kinaniuma sana.
Sio kwa sawa, ngoja mimi niende maana nimemwacha mtoto kule. Kama hali pia bado utaniambia. Tupeleke hospitali, mimi kama mtoto kama akiendelea vizuri.
Haina noma mke wangu. Haina noma. Nitawajulisheni kitakachokuwa kinaendelea.
Basi sawa, tutakuja kesho.
Kabisa.
Unapenda kweli?
Sahihi. Napenda kabisa.
Ngoja. Fine. Relax mzee. Sawa eh? Na hiyo ndo faida ya ukweli. Siku zote mtu mkweli anapitia maumivu na uchungu. Na hiyo ndo faida ya maumivu na uchungu. Sijui unanielewa vizuri? Ili ujue hivyo vitu sikuviokota, nilivitafuta. Naomba isipite hata lisaa hili moja. Tutaonana wabaya. Sawa? Utakie mchana mwema. Sawa. Unasikia? Sihitaji nikufanye kitu kibaya. Sawa eh? Usinilazimishe. Take care.
Kaka Mato. Vipi?
Shwari dada, kwema. Dada vipi unaendeleaje sasa?
Niko sawa sasa hivi. Najisikia vizuri.
Hebu niambie nini kimekukuta sasa?
Kaka. Wewe acha. Silipokuwaga hapa naenda kutafuta mboga. Si kitu gani kimeniponza. Nikatoka zangu huu mpaka makaburini.
Makaburini?
Sio makaburini. Kule tulipumzika ule mtoto.
Sasa unaenda kutafuta nini?
Kaka. Basi bwana. Nikaanza kusikia miungurumo ya ajabu. Sauti za ajabu kutoka kwenye lile kaburi. Nikasema ngoja nisogee karibu. Kuna nini? Bwana we. Nikafika pale karibu. Nikasema ngoja nichungulie kwenye lile kaburi. Kuna nini? Bwana we. Kaka. Ukatokea mwanga mkali nakwambia, unatokea kwenye lile kaburi. Unaenda juu mbinguni, ukatokea mwanga mkubwa, ukapigwa kama shoke. Kaka, yani mimi nakuja kuzindukia niko hapa. Sikujua chochote kilichoendelea.
Dada, unakumbuka siku ile? Unakumbuka ile popo hapo?
Ndio.
Nilikwambia nini?
Kakangu, mimi siku ile nilidharau. Lakini nilichokiona leo, ai kaka, uchawi upo. Yaani leo mimi ndo naamini. Siku zote nakuaga mbishi, lakini leo uchawi upo kakangu.
Hapana. Mambo yashaanza kuwa magumu haya. Haya mambo yashaanza kuwa magumu, mimi sikufichi. Kabisa. Yaani wewe unaweza kuona kama poa poa tu, lakini
Mimi nakwambiaje? Mimi nahisi kabisa yule mchawi anatuletea vitu vibaya mama Naifati.
Naanza kuja kuja.
Sasa
Kwa tunafanyaje sasa?
Sasa nikwambie kitu.
Zako.
Nimekumisi mama.
Jamani karibu mume wangu.
Hebu kwanza chukua begi. Nimeona umeongezeka mwenyewe.
Wala mume wangu.
Vipi mtoto wangu?
Fanya hivyo sasa mdogo wangu.
Wewe mgee.
Nakubali. Hapo pigo gani mdogo wangu ile unaweka huko babu?
Wewe nini wewe?
Hela unapigilia hata kwenye kiatu babu.
Nini sasa bro? Wewe mwenyewe unajua harakati zetu hizi wewe naye.
Ah, pigo gani sasa hizo unaleta mdogo wangu? Sasa namna gani zako tushike sisi tena? Baridi mimi natia hii sasa.
Nini sasa? Hiyo nini sasa bro? Mbona unazingua? Unajua bro unazingua. Sasa nakaja jela.
Umeanza sasa pigo zako.
Wewe unazingua. Mimi natoa tano, kutoa natoa jela wewe sasa dharau.
Deli mnaharibu huko mnakuja mimi nazingatia watu wauni wanakuja hapa masista du mablaza meni.
Baridi, fanya ile baridi, baridi.
Sasa nini sasa? Hebu acha hizo sasa. Mimi naenda kuzingatia sasa hapa, au sio? Sasa kufanya inabidi muwe makini hapo. Sawa. Wacha kukaa kizembe unakaje hivyo babu?
Dogo na mwalimu.
Na mwalimu vipi? Mwenyewe anatafuta unajua hapo kwenye mtai mmoja kaa naye makini huyu. Sawa, asitoke hapo akae ndichi hapo, sawa?
Baridi, baridi.
Mimi narudi sasa hivi hapo, sawa?
Fresh basi.
Oa, angalieni jiko sasa hilo. Fanyeni hivyo sasa hapo. Mimi narudi sasa hivi hapo, sawa?
Kama vipi tuwaue wote, yeye na mtoto wake.
Basi poa, mimi nimekuelewa. Talimaliza.
Nakwambiaje? Kama vipi tuanze na kile kitoto chake. Si anakiachaga pale nje kinazagaazagaa, yule ndo tutaanza naye. Kisha atafuatia mamake.
Ila inatakiwa tuwe makini. Unajua makini? Ehe.
Baba watoto 2000 wana balaa. Ai, baba hiyo mishangazi noma. Oh, mdogo wangu, hii ngoma hiti. Hii inaimba mshangazi watoto 2000. Si umenielewa hapo? Eh. 2000 ana balaa.
Mimi njaa inaniuma bwana.
Oh, nini unakata vibe tulia basi.
Yaani noma. Kama hii ni nama ya mapepo.
Sema jua bro, bro unazingua najua. Usipoge mazingira kwa wapi?
Nilichokuja kuambia hela ya unga hakuna.
Hamna vipi bro, mbona unazingua usipogea mazingira hapo sasa hivi?
Ndio nimeshakuja kuwapa taarifa. Kama kuna vitu vingine vya kufanya mfanye. Mimi naondoka. Au unataka kunipiga? Haya, nipige. Nipige mbwa. Nimeshawaambia na naondoka. Kama mnaweza mfuateni mama yenu alipo kaburini mbwa.
Kama bro unachofanya so fresh bwana.
Utajua mwenyewe mbwa. Kitambo mimi na jana. Dada wewe ndezi.
Mimi nimekwambia mazingira tusikie mzee
Utajua sana. Hello, ambo. Yaani mkatafute pakula mbwa. Kama mnaweza kula maharage tupu kuleni. Hamwezi tupeni.